TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao bado wanaonekana kupendana sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea baina yao. Baada ya watu wengi sana kuwazungumzia na watu kudai kwamba watu hawa hapa wameweza kurudiana tena, basi yakaweza kuibuka mengi na wakaona kabisa kitu hiki hapa kiwe kama secret, kwa sababu the way ambavyo ilikuwa inaelekea kama vile watu walikuwa wanataka kugundua kila kitu. So baada ya kuona bwana kama vile watu wanataka kugundua kila kitu na watu wanaanza kuexplain sana kutokana na kurudiana kwa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, basi ikawa kama vile imekuwa ikifanyika secret kwa sasa hivi, pindi tu ambapo TanashaDonna Oketch angetaka kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, so isingekuwa tena public kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza, na watu wengi hawajataka kuamini kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kufanya kile kitu ambacho angeweza kukifanya siku chache tu zilizopita ambazo TanashaDonna Oketch aliweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz na wakaendelea kula raha, lakini pia ikaonekana kabisa kwamba Tanasha ameweza kulala na Diamond Platnumz. So ni kama vile siri imeweza kushtua watu wengi sana kutokana na the way ambavyo TanashaDonna Oketch watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba asingeweza kufanya lolote lile wala asingeweza kudeti again na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa sasa hivi na vitu ambavyo vimekuwa vikijionyesha wazi ni kwamba TanashaDonna Oketch ameendelea kudeti na Diamond Platnumz na ameendelea kuja kwa Diamond Platnumz. So kuna dalili nyingi sana ambazo zimeweza kuonyesha kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania na kuweza kukutana na mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii yote iliweza kutokea baada ya clip moja hivi ambayo iliweza kupostiwa, na baada ya kupostiwa bwana, ilikuwa ikiimba nyimbo ya Mbosso, lakini pia pamoja na Baba Levo ambayo ngoma hiyo hapo ilikuwa inajulikana kwa jina la Kamseleleko. So baada ya ngoma hiyo hapo bwana kuweza kuimbwa Kamseleleko, lakini ilionekana kabisa ngoma hiyo hapo ilikuwa ikitoka kwenye simu ya TanashaDonna Oketch ambayo ni iPhone, ambayo iliweza kukonektiwa na Bluetooth yake na kwenye radio ya V8 ambayo ni gari ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakijiuliza lini TanashaDonna Oketch ameweza kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini watu wakaweza kupata majibu kwamba Tanasha amekuwa akija Tanzania kinyemela na kukutana na Diamond Platnumz, na hilo limekuwa verified. So Tanasha bwana amekuwa akionekana sometimes akimpitia Diamond Platnumz katika Insta story yake, lakini pia katika Instagram kawaida yake, katika posti zake amekuwa sometimes pia akiweza kumpitia kutokana na vile tu ambavyo wao kama wao wameweza kuishi katika maisha fulani hivi ambayo ni ya upendo, lakini pia kujaliana sana, achana na zile conflict ambazo zingeweza kutokea baina yao. Lakini lazima unotice tu kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kuishi kwa uzuri kabisa, na kila mmoja hiko kitu hapo anakijua na lazima akitambue kwamba Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch hakuna mtu yoyote ambaye ana tatizo na mwenzake, na sasa hivi kilichobakia kwao tu ni kuhakikisha kwamba mtoto wao anaishi katika mazingira mazuri, lakini pia wanasapotiana hapa na pale kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, huku TanashaDonna Oketch akiendelea kupush vitu vyake, akiendelea kupush mziki wake na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda mukide. Watu wengi bwana wasingeweza kujua tu the way vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akiimba, basi angekuwa akiimba kwa kumfuata nani?
ama katika mazoezi yake ambayo amekuwa akiyafanya. Je, mtu gani ambaye amekuwa akimwangalia katika mziki? Kwa sababu tunajua kipaji cha kuimba lazima uwe na role model wako, na huyo hapo ndo mtu ambaye siku zote atakuwa anakufanya wewe kuwa mkubwa, kwa sababu role model ni lazima awe amekutangulia kimaisha fulani, lakini hatua fulani, na yeye lazima awe ameanza kuimba kabla yako, na huyo ndio ambaye atakuwa role model. Na TanashaDonna Oketch bwana, pia tunaonaga siku zote hanaga bayana, na hata kipande cha Nigeria alishawahi kusema kwamba Tiwa Savage ni mmoja kati ya wadada ambao yeye anawakubali sana katika ufanyaji wake wa kazi, na yeye akaamua kumchagua Tiwa Savage kuliko msanii mwingine yoyote kama vile Yemialade, lakini kama vile Simi, wote yeye akaona kwamba Tiwa ni among of the girl ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akimu appreciate sana. Unajua bwana, siku zote pia kwenye mafanikio unaweza kukutana na obstacle nyingi nyingi sana, kwa sababu the way ambavyo umekuwa ukipata mafanikio yako, basi kila mmoja pia angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angethinki kabisa kiko sawa ama kingeweza kumpendeza yeye kutokana na akili yake yeye inavyoweza kuthinki. Lakini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na Tanasha bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na respect sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpa support kubwa sana. Lakini watu wengi pia wamekuwa hawataki kuamini kutokana na zile numbers of followers ambazo zimekuwa zikiibuka kwa upande wake, na watu wakianza kuongea vitu vingi sana kutokana na mafanikio yake, wengine wakisema kwamba ana pay ili aweze kupata viewers, lakini pia na mambo mengi sana, kitu ambacho kusema za ukweli TanashaDonna Oketch mwenyewe amekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akifanya kazi ili mradi tu ahakikishe kwamba anafika ile safari yake. So kwamba kama watu wamekuwa wakiongea, yeye amekuwa akiwacha tu wazidi kuongea. So bwana, watu wengi ni kama vile kwa sasa hivi pia hawaelewi kutokana na ile relationship ama mahusiano ambayo kwa sasa hivi TanashaDonna Oketch amekuwa yuko nayo. So kila mmoja amekuwa akizungumza lake kutokana na vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akiact katika mahusiano yake, na kila mmoja amekuwa haelewi which is which, kwa sababu the way ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akionekana akiishi ni kama vile yupo single na hajawahi kumtambulisha mtu hata mmoja, na kutuhakikishia kwamba kwa sasa hivi yupo katika relationship. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijijuza sana. TanashaDonna Oketch anawezaje kuishi bila kutokuwa kwenye mahusiano? Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kila mmoja amekuwa hapati jibu kamili kutokana na situation hiyo hapo. Lakini na imani kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe wana majibu sahihi na anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, bali sisi tumekuwa tukitafuta ule ukweli kwa kuguess, lakini pia kwa kuangalia posti zake, lakini pia tumeshindwa kujua kwa sasa hivi yupi yupo naye katika mahusiano. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani cha kusema kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kusema chochote kile, lakini pia kwa kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini uhakikishe tu kwamba bwana unakuwa mwanafamilia wa PinkLion, Simba wa Pinki.